Wako wengi walisema mengi, lakini mimi sitaki kwenda huko. Wacha tuseme basi Magufuli aliondoka kwa mpango wa Mungu, yaani Mungu alipanga Magufuli aondoke, kwa hiyo hakuna mwanadamu aliyehusika, tuseme hivyo. Na kama tutasema hivyo, basi Tanzania tunamtaka rais mwingine, sio Magufuli wala sio Nyerere wala sio Mkapa. Tunataka Mama Samia acheze kama yeye, arekebishe yale mabaya ambayo Magufuli aliyafanya. Kwa mfano, wakati wa Magufuli ndipo ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alipigwa risasi na watu wasiojulikana. Kwa hiyo Mama Samia akitaka tumheshimu kama yeye, aonyeshe alama zake za vidole ni tofauti na za Magufuli. Kwa hiyo acheze kama yeye. Akicheza kama yeye, hawezi kumtendea tena maovu Tundu Lissu. Yeye atamtendea mema kwa kumruhusu afanye siasa zake za upinzani, na yeye Mama Samia afanye siasa zake za chama tawala cha CCM, na sisi wananchi ndio tutakaoamua tutamchagua nani. Kwa nini nasema hatutaki rais mwingine kama Nyerere? Kwa sababu Nyerere alikuwa na makosa yake, Mwinyi naye alikuwa na mazuri yake na makosa yake. Hata Mungu alipotaka kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa kule Misri, alimtumia Musa. Na baada ya Musa, Mungu hakutaka Musa mwingine, alimleta Joshua, na yeye Joshua akafanya yake. Joshua naye alifanya maajabu hata kuliko Musa. Joshua ndiye aliyesimamisha jua, akaliambia, wewe jua tulia mpaka nimalize vita na adui zangu. Nachotaka kusema ni nini? Siasa za Tanzania hazitakiwi kudanganya Watanzania kama watoto wadogo. Watanzania tumeerevuka sasa hivi. Kwa hiyo huwezi kuondoa viongozi aliowaacha Magufuli na sasa hivi ujifanye huko Mwanza unamuenzi Magufuli. Hata ukitembelea kaburi la Magufuli ulale hapo usiku kucha, bado timu Magufuli ndani ya CCM watakuona wewe sio mfuasi wa Magufuli. Magufuli hakuuza bandari. Pamoja na kwamba wewe unasema sio kuziuza, ni kwamba unazibinafsisha ili wawekezaji wawekeze kwenye bandari zetu ziweze kuwa imara, sawa, lakini Magufuli hakufanya hilo. Na hilo ndilo ambalo timu Magufuli ndani ya CCM wanakukosoa kwalo. Sasa Mama Samia, cheza kama wewe, ruhusu huyo Gwajima ambaye alikuwa amewekwa na Magufuli akitengenezwa awe rais, we mruhusu Gwajima aendelee na kanisa lake, na wewe fanya siasa, kwa sababu Mungu ndiye upanga nani atakuwa kiongozi. Sisi wanadamu tunaweza kuruka tukacheza mpaka hapa, tukaenda mpaka kule, tukaanza kuweka watu wasiojulikana, kukamata watu, kufanya nini na mambo chungu nzima, lakini Mungu akiamua ni Samia, bado sisi tutakuona wewe utaingia kwenye uchaguzi huu na bado utashinda. Kama Mungu anapenda ushinde, utashinda. Na kama Mungu amesema basi kipindi chako kimetosha, baada ya kuangukia uraisi, baada ya mwenda zake Magufuli kuondoka, kama Mungu amesema hicho kipindi kimetosha, itakuwa ni hivyo. Uruke uende juu, haitawezekana. Kwa hiyo uongozi unatoka kwa Mungu, na viongozi tutulie, tuwe na amani tu, tusianze kufanya mambo mengi, tukaongea mengi, tukatesa watu. Hapana. Kama Mungu anapenda Samia awe rais, utakuwa rais tu mama. Mungu akubariki. Na mimi Pastor Munishi ninaiombea nchi yetu amani. Tanzania tuwe na amani. Tutakuwa na amani, Baada ya wanasiasa na wao kuwa na amani, kujua ya kwamba Mungu ndiye anayechagua viongozi.